Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Uncle Shamte.
Yep.
Uncle Shamte pamoja na wajukuu zake pendwa bwana.
Okay. Kwa nini pendwa?
Asi ndo nani inavyosemekana au ambavyo kila siku anasema Uncle Shamte kwamba Zari the Boss Lady kamletea mke.
Okay. Ambayo ni Tifa.
Kwa hiyo ndio maana anampenda Zari na anapenda wale wajukuu kwa sababu kuna mke pale.
Latifa. Wajukuu zake. Kweli. Okay.
Ni tofauti na wale wengine bwana.
Au kwa sababu Zari the Boss Lady ana pesa zake.
Sidhani. Wewe kwamba upende watoto kwa sababu mama wao ana pesa?
Inawezekana labda sometime anakushauri hata una shida moja anakuchekia. Ah, basi usijali nitakutumia. Usijali
Yaani acha kumuomba Diamond ya muombe Zari.
Mbona kwani kwamba pesa hadi umuombe tu msika mtoto wako?
Kwamba Uncle Shamte
Hata mkwe tu unaweza kumuomba mkwe, unajua unaweza kwa mfano wewe unaweza mke wako akaombwa pesa na mzazi wako akasema mkwe niangalizie hata 2000, alafu yeye ndo ata mke wako anasema hivi, mbona baba kaniomba hela vipi, kuna tatizo gani?
wale matajiri wale.
Au usimpe, usimtumie. Umeona, kwa anaweza kapitia hata kwa Zari the Boss Lady.
Sasa hawezi hapo unaongelea kwa watu ambao wako pamoja.
Okay, lakini kwa Mondi
Lakini kwa wale ambao wameshaachana hawezi kufanya hivyo.
okay.
Mkoo ni upendo tu kutoka moyoni mwake kwamba anawapenda sana hawa watoto wake, au sio?
Sawa sawa.
Na amemposti hapa Tifa pamoja na Nillan, alafu akaandika kwamba my friends, alafu akaweka emoji za malavulavu kama yote. Huyu hapa akaja akasema, we mzee unago ujukuu nini? Wako wako wapi mzee wangu?
Kila siku wakina wengine yani tu, au watoto wako.
Ujukuu zako wako wapi mzee wangu? Huyu hapa akaja akasema kwamba imekukera na itakukera sana, pole sana.
Watoto na mambo.
Huyu sasa kwamba pole pia kwa kukerwa na komenti yangu. Huyu mwingine sasa kwamba unateseka ukiwa wapi? Kwa sasa kwamba inakuhusu nini? Akiwa hana au wanao, kwani hao sio wajukuu wake? Wewe inakukera nini? Binadamu mbona mna wivu sana? Mpaka hawa malaika wa Mwenyezi Mungu mnaonea wivu jamani.
Of course. Sasa kwa kiposti hivyo, asipoposti wa kwake kuna tatizo gani? Huenda anaweza kana watoto lakini ujukuu hana. Kwa anakuwa
Labda hataki wale wa kwake wawe kwenye mitandao.
wajulikani.
Kwamba watoto wangu wanajulikana mimi nina nini.
Ameshazuia kwa Okay. Unawatangaza.
Hao wenyewe wanatangaza kwa sababu babao ndo star.
Alafu yeye mwenyewe kakuta ni watoto wa mitandaoni, mama na waposti, baba na waposti.
Watoto wa mitandaoni.
Kwa maana yake
Sasa kwa Shamte yeye post yeye ni star kwenye engo gani?
watoto wake yani kwa sababu hata kama anaposti ujukuu zake.
Wanakuwa maarufu, haya maarufu, watoto wale wataanza kutukana wakija kukua, baba yenu alienda kulelewa.
Kwamba hii. Unaona sasa hivi kwa maana yake unakuwa unaaibishwa kwa sababu unajikuta kusema kumbe ndo huyu, kumbe ndo hao ndo ujukuu zake na Uncle Shamte au ndo watoto wa Uncle Shamte. Kule unakosoma sema unaona babako yuko sehemu fulani.
Au sometimes pia ni kuepusha na matusi.
Si ndo hivyo kaka, kikubwa ndo hicho.
Mtu labda kama hivi ambavyo wako wanamwambia Uncle Shamte, oh analelewa sijui nini nini nini. Wangekuwa wanaenda kumwambia hata watoto wao, babako analelewa kule.
Watoto wao ya wanalelewa kule, mkishawafahamu. Wewe si mtoto wa Uncle Shamte wewe? Babako ambaye yuko analelewa kule kwa Madangote, aliyokimbia si vitu kama hivyo, kwa maana yake inakuwa sio poa. Kwa bora tu ibaki kwa asili yake kwamba nina watoto wapo, anachoga time yake mwenyewe anaenda kuwasalimia anarudi. Kwa posti mtandaoni sio kama ndo unawapenda.
Sio lazima kwa upendo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Nillan ndio sura ya Simba kabisa sasa hivi, angalia lips jamani. Huyu akaja akasema kweli kabisa, mfanano na Simba ndio umezidi hasa, kwa sababu kwamba so beautiful. Huyu mwingine anasema kwamba you are friends indeed, kwa sababu kwamba the Nyanges, kwa sababu kwamba wamefanana, kwa sababu kwamba watoto wa mabosi. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo hapa? Anasema blessed, kwa sababu kwamba wadamu kabisa, kwa sababu kwamba I love you Uncle Shamte, kwa sababu kwamba hao ni wajukuu wa mzee Nyange, wewe wanakuhusu nini Uncle Shamte?
Uncle Shamte na changamoto.
Acha.
Na yeye hivi amesha
Katika pia naweza kusema kwa Tanzania hii wanaume ambao wana changamoto kwenye maisha yao hasa kwenye mitandao ya kijamii ni Uncle Shamte.
Uncle Shamte pia yumo. Kwa sababu kwa wazee.
Unaweza kawa kwanza.
Of course anaweza kwa sababu ni mtu ambaye anaongewa sana. Yaani anaongewa mno. Alafu naye sasa hivi ameshaweka pamba masikioni, hataki kusikiliza.
Hapa.
Kwa sababu huenda zamani kwa anahofia wakimtukana matamani, ila au niache kwa na posti.
Au ni ajibu.
Au ni wajibu au niache kwa na posti watoto. Mbona inataka kuzidi? Lakini sasa hivi wana
Hivi aliposti one day ile video anamuuliza Mama Dangote eti Mama Dangote eh?
Lakini waje tumekosea nini?
Hivyo waje tumewakosea nini? Eti nikimpost Tiffah eti anasema kwani usiposti wa kwako? Nimewakosea nini?
Nimewakosea nini mimi?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Nillan anavyokuwa anazidi kufanana kabisa na babake. Anawaumbua watu jamani huyu mtoto. Unajua tena Nillan naye ana skendo zile.
Aliingia kwenye skendo kwamba sio mtoto halali wa Mondi.
Unaweza kwamba shida tu, kwani watoto wote si wanafanana na baba zao jamani. Huyu mwingine anasema kwamba kweli kabisa, tena awaibishe washakunaku. Huyu mwingine anasema kwamba tena huyo ndo kopi kabisa halisi ya Diamond Platnumz. Ninawaona wanavyoteseka wale washakunaku. Sasa kwamba aibu juu yao, waone aibu walosema eti kafanana hafanani na baba yake. Huyu mwingine anasema kwamba walizoea kwa Tiffah, baada ya miaka 3 watazoea tena kwa huyu pia. Kwa Tiffah ilikuwa ni balaa hadi mama Manunu aliomba DNA yake. Kisa tu alikuwa hafanani na babake. Sasa sijui mtoto anatengenezwa na mzazi mmoja tu, hatakiwi kufanana na mama yake, sielewi.
Kweli. Wasipofanana na baba ni tatizo. Lakini
Kwa mitandao, lakini huku sisi kawaida.
fresh tu, lakini
Huku sisi tunazaa mtoto afanane na mama, afanane na baba.
yani mbona ni wa wapi mtoto huyu?
Mpaka unajiuliza.
Lakini ndo ni wa kwako.
Kwako, lakini mitandaoni
Yani wasipofanana mbona yani huja kutakuwa na mwanaume mwingine? Kwa lazima afanye na wewe. Sasa kafanya hata na babu.
sema imeshazoeleka hivyo kwa sababu mastaa siku zote wengi wao wana tabia za kuchaluka chaluka.
Ya, hawaaminiki.
Ndio maana hata vitu kama hivyo ndio vinakuwa vinaleta shida. Lakini kama ingekuwa kwamba mastaa wote ni watu ambao wanajiheshimu, nafikiri hizo tabia zingenali maneno yasingekuwepo.
Wanakuwa na mpenzi mmoja. Hata isingekuwepo. Kwa maneno hivyo asingekuwepo. Kwa sababu mtu mwanaume ameshawahi kukamata hata sehemu fulani kuna mwanaume mwanamke, wewe mwanamke uko na mtu mwingine, alafu na mwisho wa siku unamletea na mimba yako, anakuwa amini kabisa. Sasa wewe ushawahi, sidhani haya jifungue nione.
Yeah.
Kama jifungue nione mtoto kama atakuwa na mimi kidogo, hata kuna kaumimi mimi tamchukua, lakini nikiona kidogo mambo hajakaa sawa, tutaenda DNA tukapime.
Huyu mwingine anasema kwamba mdomo utakuua aisee, kwa sababu kwamba kumbe nawe uko nawe. Huyu mwingine anasema kwamba mimi nahisi walitaka Diamond Platnumz asiwe na mtoto ama walijua hana kizazi. So kuona Zari Boss Lady amezaa viroho vikawachoma mpaka kufikia wengine nao kujitegesha mimba. Kwa sababu kwamba yani Mungu jamani sio mwanadamu my dear.
Bwana.
Kwa mwingine anasema kwamba kweli kabisa. Kwa mwingine anasema kwamba ndio, kwani uongo. Ila kashtukia siku hizi anajua kwamba kashtukia siku hizi anajua akizubaa atajikuta kila kipato kinaishia kwenye child support. Sio na maana gani?
Okay, Diamond kajishtukia
Kwamba ndio kwani uongo, ila kashtukia siku hizi anajua akizubaa tu anajikuta kila kipato kinaishia kwa child support.
child support.
Huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kwamba nahisi walitaka Diamond asiwe na mtoto. Wapi hapa alipomjibu huyu, alipo comment yake mpaka akajibu kwamba amejishtukia siku hizi. Sijui ni wapi. Kwa mwingine akaja akasema kwamba kuna mtu unaweza ukawa na mtaji mdogo lakini hujui nini cha kufanya. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.